Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Mapema kabisa ni kufahamisha taarifa kuhusu vikosi vya Urusi kuendelea kuteka kukamata baadhi ya vijiji huko nchini Ukraini. Sasa taarifa iliyotufikia hivi punde kutoka uwanja Mzuzu inasema ya kuwa ambaye ni msemaji wa kikundi cha Kotisi ya kuitwa Nazar Voloshin, msemaji wa kundi la Kotisi ameripoti ya kwamba vikosi vya Ukraini vimedhibiti hali ya utekaji kijiji katika kijiji cha Ivanivske karibu na Chasiv Yar, na pia vikosi hivyo vimeendelea kuwafukuza wanajeshi wa Urusi huko Staromaiorske eneo la Donetsk Oblast nchini Ukraini. Taarifa hiyo imekuja baada ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi kudai tarehe 10 mwezi huu wa sita ya kwamba vikosi vyake viliteka Staromaiorske, kijiji kilicho mstari wa mbele kusini magharibi mwa Donetsk Oblast nchini humo. Kituo cha ufuatiliaji wa umati wa watu Deep State kisha kilieleza siku hiyo hiyo ambayo vikosi vya Urusi pia viliteka kijiji cha Ivanivske, kijiji kilicho pembezoni mwa mashariki mwa mji wa Chasiv Yar na kuendelea karibu na Staromaiorske na Novopokrovske. Voloshin yeye ametupilia mbali madai juu ya kukamatwa kwa vijiji hivyo viwili ambako amesema kwamba vikosi vya Urusi bado havijakamata maeneo hayo. Kuhusu Ivanivske naweza kusema ya hivi, makazi ni ya Ukraini, vikosi vya ulinzi vya Ukraini vinadhibiti sekta hii, Nazar Voloshin alikiambia hivyo chombo cha habari cha Kiev Independent cha huko nchini Ukraini, na pia aliongeza ya kuwa Urusi inaendelea kurusha mashambulizi na mashambulizi ya ardhini katika eneo hilo. Na kufikia asubuhi ya jana, migomo takriban 350 ilirekodiwa katika eneo la Chasiv Yar, ikiwemo 258 wakati wa siku za nyuma. Mashambulio mengi 222 yalilenga kijiji hicho cha Ivanivske katika juma lililopita, ambako mashambulizi 1233 yalirekodiwa katika kijiji hicho. Wakuu wa majeshi ya Ukraini walisema siku iliyopita ya kwamba katika kipindi cha saa 24 zilizokwisha kupita, vikosi vya Ukraini vilirudisha nyuma majaribio saba ya Urusi katika mafanikio yaliyopatikana katika eneo la Ivanivske, Klishchiivka, Andriivka na eneo la Novi. Vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi yake huko mkoa wa Donetsk nchini Ukraini, vikizingatia hasa juhudi zake kwenye eneo la Chasiv Yar wa kushambulia Ivanivske, huku Moscow inajaribu kuzunguka Chasiv Yar ambao watekwa wao wangeruhusu maendeleo zaidi katika eneo hilo. Wanajeshi na makamanda wa ardhini awali walisema ya kwamba vikosi vya Urusi viliingia Ivanivske mnamo Februari mwaka huu na vinajaribu pia kuvusha vikosi vya Ukraine katika mapigano makali ya nyumba kwa nyumba. Katika maoni yake kupitia chombo cha habari cha Kiev Independent, Nazar Voloshin alisema wakati huo ya kwamba Urusi haina mafanikio yoyote licha ya juhudi zilizoimarishwa katika eneo hilo na kukataa kuwa kijiji hicho kiko karibu kuanguka kutokana na vikosi hivyo vya Urusi. Akizungumza kuhusu Staromaiorske, msemaji huyo alisema ya kwamba vita hivyo vinaendelea hapo na hali ni ya nguvu sana katika eneo hilo. Kwa kutumia fursa yao ya namba, askari wa Urusi wanaongeza juhudi zao, lakini vikosi vya ulinzi sio tu vinafanikiwa kushika nyadhifa zao, bali pia vinashambulia kwa kutumia silaha za mizinga na makombora, huku pia vikiharibu na kuwafukuza maadui. Na pia ilidaiwa majaribio yote ya makinikia wa Urusi kusonga mbele yanafanikiwa na upinzani mkali wa watetezi wa Ukraini, ambapo wakuu hao walisema katika ripoti ya jioni siku ya juzi ya kwamba vikosi vya Ukraini vilivuruga majaribio ya Urusi ya kusonga mbele karibu na eneo la Staromaiorske. Kutokana na kinachoendelea huko Ukraine, rais wa nchi hiyo Bwana Volodymyr Zelensky, wakati akiwa katika mkutano wa maendeleo ya Ukraine huko Berlin nchini Ujerumani, ameeleza kuwa wakati sasa umefika kwa shirika wa Kiev kutoa silaha zote zinazohitajika ili kuisukuma na kuitoa Urusi nje ya nchi yake, yani Ukraini. Serikali na viongozi wa biashara duniani pamoja na wawakilishi wa mashirika Ya kimataifa na jumuiya za kijamii wamekusanyika katika mji mkuu wa Ujerumani huko Berlin kwa kongamano la siku 2 la Ukraine Recovery, yani urejeshaji wa Ukraine mpya. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari akiwa na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz baada ya mazungumzo ya pande mbili, Zelensky ameishukuru Berlin kwa msaada wote ambao imeipatia Ukraine katika kukabiliana na uchokozi wa nchi ya Urusi. Ujerumani ni mfadhili wa pili kwa kijeshi kwa Ukraine baada ya nchi ya Marekani na ameanzisha mpango wa shirika wa kusambaza mifumo ya kupambana na ndege zinazohitajika zaidi huko nchini Ukraine. Olaf Scholz pia alisema kuwa Ujerumani kwa sasa haina mpango wa kurudisha pendekezo hilo la rais wa Ufaransa Emmanuel Macron la kupeleka walimu wa kijeshi nchini Ukraine. Olaf Scholz aliongeza kuwa Ujerumani inaendelea kuwafunza wanajeshi wa Ukraine katika ardhi ya Ujerumani na hakuna mabadiliko yoyote huko. Zelensky amegusia pia mada wanachama wa Kiev katika Umoja wa Ulaya akisema kuwa nchi hiyo ilitekeleza hatua zote muhimu za kuanza mazungumzo ya maelewano, japo pia Ukraine ilipokea hadhi ya mgombea wa wanachama wa Umoja wa Ulaya mnamo Juni mwaka 2022 na mnamo Novemba 2023 Tume ya Ulaya ilipendekeza kuwa na mazungumzo na Kiev, ambapo Baraza la Ulaya liliunga mkono kuanzishwa kwa mazungumzo hayo mwezi mmoja baadaye. Tume ya Ulaya imesema wiki iliyopita kuwa Ukraine iko tayari kuanza mchakato huo, ambapo rais wa tume hiyo wa kuitwa Ursula von der Leyen alieleza kuwa mazungumzo hayo yanapaswa kuanza mwishoni mwa mwezi huu wa sita. Makubaliano ya kauli moja na wanachama wote yanahitajika kwa hatua hiyo, na Hungary inaripotiwa kuzuia makubaliano hayo, ambapo pia maofisa wa Umoja wa Ulaya na Ukraine wanaripotiwa kusukuma kuanza kwa mazungumzo hayo hadi mwisho wa mwezi kabla ya Hungary kuchukua uraisi wa kupokezana. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kujiri katika uwanja wa vita baina mwa mataifa hayo mawili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraini, ambapo msemaji wa kundi la Kotisi amekanusha kwamba vijiji ambavyo baadhi pia vimedaiwa kukamatwa na vikosi vya Urusi ni kana kwamba bado havijawa chini ya mikono ya wanajeshi wa Urusi. Hivyo pia vikosi vya Ukraini bado vinapambana zaidi kuwaondoa wanajeshi wa Urusi huko nchini Ukraini. Lakini pia rais wa nchi hiyo ameendelea kufanya ziara katika nchi mbalimbali za huko Ulaya ili pia kuhakikisha kwamba anadumisha umoja wa baadhi ya nchi ambazo pia zinazidi kuiunga mkono nchi hiyo ya Ukraine kwa kuipatia silaha kwa ajili ya kujilinda zaidi na uchokozi wa Urusi, kama namna ambavyo pia Volodymyr Zelensky yeye anavyodai. Taarifa zaidi endelea kuitembelea na kuifuatilia JMTV kila siku na kila wakati, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi kutoka huko uwanja wa mzozo. Hii ni JMTV.